Mzee wa mashuka hapa. Ehe, mzee wa mashuka. Ndio.
Niambie ndugu yangu.
Game ya kwanza chuma 3 pointi 3.
Pointi 3.
Unalizungumziaje hili?
Na ukiangalia kwamba Kleleni namba 1. Kwa sababu ukiangalia Yanga ndio maana tunasema tunacheza kwa mitego. Tunawategea watu kwamba je, waione kwamba Yanga kama vile haifai. Alafu dakika ya mwisho tunapokuja kugeuzia kibao, sisi tunashinda magoli tu. Wewe ongea, fanya unachokitaka wewe, fanya unachokitaka wewe, sisi tunataka point 3 na magoli.
Mitego ipi ambayo unazungumzia mzee wa mashuka?
Ukiangalia kwamba wengi walianza kuongea kipindi cha kwanza kwamba oh, sijui timu, sijui vipi, sijui nini. Mimi niliwaambia nikasema kitu kimoja, hii Yanga haisomeki kama mnavyotaka nyinyi. Nyinyi mnataka kuizoea Yanga kwamba inapoingia ghafla bin anze kupata na magoli. Hapana, watu inabidi wachezee kwa game plan. Unapocheza kwa game plan, tayari yule mpinzani wako unamsoma, unamwandaa kisaikolojia. Unapomwandaa kisaikolojia, unajua kabisa kwamba mtego wake nakuja kuutegua wapi. Angalia tulichokifanya, tunasema kwamba kinachotakiwa kwa wao kufanya kwamba kipindi cha kwanza tuondoke bila goli. Kweli kipindi cha kwanza tumeondoka na goli moja. Baada ya kuingia kipindi cha pili, kocha akaja akafanya mabadiliko, tayari kaja ikaonekana kwamba Yanga iko vipi. Kila mmoja anaiogopa Yanga. Ukitaka kuonja uzuri wa sukari, uweke ionje mdomoni, alafu tutajua kwamba iko vipi. Yanga usipocheza nayo uweze kuja kujua ladha yake.
Lakini dakika 45 za mwanzo ilionekana timu inajitafuta mzee.
Ukiangalia hata dabi yenyewe, kipindi cha kwanza tukucheza mpira, tunamsoma mtu anachezaje. Baada ya kuja kupata mfumo wake ndio tunajua kwamba huyu tunamfungaje. Sisi tulishasema tunapiga kichwani. Kichwa chenyewe hichi ndio kimekuja, hatuwezi kukiacha salama. Sisi tunasema kwamba yote kwa yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeibuka na ushindi wa magoli 3 na pointi 3. Kwa hiyo tunasema kwamba hatuwezi kusema kwamba Yanga, huyu anayesema kwamba Yanga si kipindi cha kwanza chezaje, huyo hajui mpira. Kama unajua mpira huwezi kuisema Yanga vibaya.
Na mbinu za kocha kwenye mchezo wa leo unazungumziaje?
Mbinu ni nzuri na ndio maana amekuja na tekniki anayojua yeye, kwa sababu ukiangalia wamepita makocha wengi na kila kocha anakuja na mfumo wake. Kwa kama huu kocha na mfumo wake tayari tunaanza kuona mapema tu. Kama kocha ana tekniki zake anazozijua yeye ambazo sisi hatuzijui, tunajua kabisa anakuja vizuri kwenye Young Africans Sports Club. Na kuiangalia mechi ya leo imechezwa kwa attention kwa sababu ukiangalia tarehe Jumamosi tuna mechi kubwa ya klabu bingwa. Kwa hiyo huwezi ukasema kwamba uonyeshe makali yako yote alafu dakika ya mwisho watu wakusome mchezo, hapana. Kwamba ndio maana silaha nyingine zimefichwa na zingine hazijaingia kabisa. Kwa hiyo tunasema kwamba yote kwa yote sisi tunataka tunachokuwa tunataka ni nini? Ni pointi 3 na magoli ya kutosha. Tumeshayapata, tunasubiri, tunamsubiri mtu anayekuja alete kichwa. Ukiona mwenzio ananyolewa na wewe tia kichwa. Kwa hiyo sasa wewe na wewe tia maji. Kwa hiyo tayari kwamba na mwingine anatia maji kwa ajili ya kuja kunyolewa. Alinyolewa Simba akatia, wengine akatia maji akanyolewa, na Pamba akatia maji, na mwingine anayekuja kutia anatie maji na wewe vile vile.
Zimbwe Junior dakika 90.
Sema beki bora. Sema beki wa mpira. Kwa sababu unapomtaja Zimbwe sema beki wa mpira, kwa sababu katika watu walo ujue sometimes unaweza ukaa huko katika upande mwingine watu unatoka kule watu wanaanza kukuona vibaya. Nikimwangalia Zimbwe tayari karudi kuwa kijana. Kama alisema na miaka 28, mimi namuona na miaka 19.
Kwamba
Kwa sababu ukiangalia ule mpira aliotoa assist ni kwamba yani ni yule kijana ambao tayari sasa ndo anaingia kwenye game. Zimbwe ndo anaingia kwenye game, bado hajafikia kiwango chake.
miaka mingapi?
Miaka 19.
Zimbwe Junior.
Zimbwe ana miaka 19.
Ehe, wa leo unamzungumziaje dakika zake 90?
Yani ndo maana nakwambia hivi ni beki bora na ni beki wa mpira, kwa sababu unapomuona Zimbwe tayari unaona kwamba ni mchezaji ambao kwamba kwanza ligi ya Tanzania anaijua na wachezaji wote anawajua. Kwa hiyo ina maana kwamba kumwangalia Zimbwe hatujaenda kumuona leo wala jana, ila sasa hivi kashika, yani sasa hivi karudi udogo. Yani katoka miaka 28 kaja 19. Kwa hiyo nasema kwa tutaendelea kumuona Zimbwe zaidi ya pale ambapo tumemuona leo.
Doumbia.
Kuna baadhi ya wachezaji wanachezea Yanga hawakustahili kabisa kuchezea Yanga. Yaani kuna wachezaji wapo Yanga hawakustahili kuchezea Yanga. Kuna wachezaji ilibidi kwamba at least kidogo akachezee Man United. Kuna wachezaji ilibidi wachezee Man United, yani Real Madrid, Barcelona.
Hizo sio za kichwa unanipiga.
Sio za kichwa anatibua Simba na wachezaji wengine na watu wengine. Kwa sababu ukimwangalia Pacome, ukimwangalia Doumbia, ukimwangalia na Ekua, ni wachezaji ambao kwamba ukiangalia kwamba Yanga Afrika kuja kuchezea Yanga Afrika tumepata kitu kimoja kizuri sana. Yaani ni wachezaji ambao kwamba tayari tunaangalia kwamba klabu bingwa tunaenda kuchukua kikombe.
Klabu bingwa.
Klabu bingwa kikombe kinakuja hapa, kwa sababu sisi tunasema kwamba tunacheza kwa kuwategea watu.
Mzee wa mashuka.
Zile dakika 45 za mwanzo.
Usiangalie dakika 45 za mwanzo, angalia kipindi kwamba tumetoka ngapi. Unapoziangalia dakika 45 na mbona unaziacha 45 za mwisho? Inabidi uongelee mchezo mzima kwamba dakika 45, dakika 45 za pili.
Tumeanza za mwanzo alafu tunakuja za pili tena.
Na ndo maana nakwambia, nimekuambia hivi kwamba kitu kimoja, tuna mechi ngumu Jumamosi. Ukiangalia leo ni siku ya Jumatano, tunashinda kesho na kesho kutwa, siku hizi mbili. Tukisema kwamba tuanze kuonyesha makali yote tayari kwamba wachezaji kwanza, ukiangalia Pamba alivyokuja, hakuja na lengo zuri. Pamba amekuja kwa lengo la kuwaumiza wachezaji. Kwa hiyo tukasema kwamba kama anakuja kwa lengo hili hapa, kocha ongea na wachezaji wako, uwatulize, wasipanic. Kwa sababu wakisema waingie kwenye mfumo ambao wanaotaka Pamba, tayari tutaathirika mechi inayokuja. Kwa hiyo sasa ndio maana kwamba ukiangalia kwamba ni faulo zilikuwa nyingi, wanacheza faulo nini na nini, lakini wachezaji wakasema kwamba sisi lengo letu ni klabu bingwa, so ligi tushaizoea. Kwa hiyo nasema kwamba yote kwa yote tunajua kwamba hawa tutawafunga tu.
Eh bwana,
Kuingia kwa Pacome kipindi cha pili na ile spidi ambayo amekuwa nayo, unaizungumziaje mzee wa mashuka?
Yaani ameingia Pacome, kaingia Mdasili, ameingia Dube, wameingia na wachezaji wengine ambao kwamba ukiangalia hao wachezaji walioingia tayari kwamba wanajuana toka huko nyuma. Kwa hiyo ukiangalia kwamba, na ndio maana ukiangalia mpira ulibadilika ghafla kwa sababu tayari kuna wachezaji wameingia ambao wanajuana. Kipindi cha kwanza wachezaji wote ni wageni, ambao ukiangalia kwamba ukianza kumsoma mchezaji mmoja baada ya mwingine unapata kabisa kwamba huyu hapa na huyu hapa bado, lakini waliingia wachezaji ambao kwamba wanaelewana toka kipindi cha nyuma. Kwa hiyo nasema kwamba Pacome unapomtaja MVP wa Tanzania, MVP wa NBC, yani Pacome ndo namba moja, anaweza akachukua mfululizo mpaka anakuja kuondoka Bongo hii. Pacome atachukua MVP mpaka anakuja kuondoka Bongo hii.
Goli la Mudathiri dakika za jioni, na yeye ni miongoni mwa wachezaji ambao walianzia benchi.
Ni kwa sababu ndo tumesema kwamba wachezaji wanaanzia benchi, tutaki kuingiza wachezaji. Wachezaji ni 11 ambao wanatakiwa kuingia. Kwa hiyo baada ya sabu ndo maana ukasema kwamba kaingiza wachezaji ambao wanajuana. Mdasili tayari anajua kabisa kwamba mimi dakika zangu za kufunga magoli ni hizi, na anajua kabisa kwamba tekniki yake ni moja. Kwa hiyo na maana Mdasili anajua kabisa kwamba mimi natakiwa kwamba niangalie niendeleze pale nilipoishia. Mdasili ni kwamba ukiangalia hata mechi za nyuma, kama sikumbuki vizuri, hata mechi ya kwanza msimu uliopita alianza yeye kufunga, alafu ndo akafuata wengine. Kwa hiyo najua kabisa kwamba anasema ni mfunguzi wa ligi, lazima nionekanike. Sasa hivi wachezaji wanafanya kazi ili kwa ajili ya kupata namba. Huyu kocha aliyekuja sio kocha wa mchezo mchezo. Na ndio maana ukiangalia baadhi ya mechi zingine unakuta kwamba Max anacheza bila hata kuchomekea.
Aha. Achomekee
Kuna mechi ya Simba kama ulimuona Pacome, kama ulimuona Max alicheza bila kuchomekea kwa sababu kutokana na namba ambazo kwamba kocha kawapangia kwamba usipo ukilegea tu ujue namba huna.
Max. Sawa sawa. Na kuelekea kwenye mchezo wenu wa kimataifa.
Mchezo wa kimataifa tayari sisi tushapenya, tunamwangalia mpinzani mwingine anayekuja, kwa sababu ukiangalia tuna advantage ya goli 3. Kwa hiyo sisi wale kuja kutufunga goli 4 5 ni kitu ambacho hakiwezekaniki. Sisi wanakuja kwa Mkapa, kama kule kwao tuliwafunga 3, hapa kwa Mkapa tutawafunga ngapi? Tunahesabu tu kwamba watuambie kwamba tuwafunge ngapi, lakini kwa sababu kuna watu wanawasaidia kwa ajili ya kufunga, kuna wengine huwa wanawasaidia kusema kwamba hamwawezi sio nini.
Wachezaji au
Kuna timu iko hapa.
timu?
Kuna timu iko hapa. Huwa inajifanya kwamba inajua sana lakini haijui. Kipimo cha timu za Afrika sasa hivi, yani kipimo cha timu za Afrika, kutana na Yanga ndio ujione kwamba uko bora. Kwa hiyo tayari naye yule pale ashajiona hayuko bora kwa sababu kakutana na Yanga. Simba kakutana na Yanga akamfukuza kocha, nao wanasubiri kumfukuza kocha.
eh?
Haya mzee wa mashuka.
Unasemaje?
Wiliente anasubiri kumfukuza kocha.
Aha. Eh.
Yaani baada ya mechi kuisha, naye mwenyewe Fadu ni kwaga na pasipoti yake.
Aha. Wewe.
Fadlu nilikuja na passport kwa sababu nilikuwa na kanoo mimi, kwa sababu aliogopa kuiacha Msimbazi, wanaweza wakamng'ang'ania asiondoke.
Eh.
Kwa hiyo alisema kwamba mzee wa mashuka kaa na passport yangu, baada ya mechi kuisha utanipa passport yangu. Kwa hiyo nikamkabidhi siku ile na nilionyesha nikasema nimekuja na passport ya Fadlu, kwa hiyo ikawa ndo mechi yake. Kwa hiyo maana na Weliente nawe kocha yule awe makini, kwa sababu ukiangalia mechi ya kwanza kila kifungwa gola na kunywa maji, pressure. Kwa hiyo sasa tunakuja kumtandika goli 8 hapa.
Eh, hapa.
Hapa anakuja kufa 8.
Bwana umesikia kule wapinzani wako bwana wamemtambulisha
Wapinzani wamemtambulisha nani?
kocha Riten.
Wa kuomba.
Eh?
Kocha wa kuomba Deiwaka. Yaani yeye kama pikipiki nayo sasa ikakwambia bwana hebu tafuta hesabu ya kula.
Hayo umesema wewe sasa.
Aso kwamba nimesema mimi, yani kwa pikipiki si madereva wa pikipiki. Mimi naweza nikaendesha afu nikaona kwamba wewe huna kazi, huna hela ya kula. Nikwambia kwamba bwana shika hii hapa hela, shika bodaboda upate hela ya kula. Kwa hiyo tunasema kwamba yote kwa yote sisi hatuishi na makocha wa kuwazima. Sisi tunaishi na makocha. Alafu na sasa kuiangalia kwamba wao wasijifishe kwamba kesho wana mechi.
Kesho wanakuja kufanya mazoezi tu, kwa sababu ukiangalia mtu anayekutana naye ana wachezaji 8.
Wewe bwana Mwamba kathibitisha kabisa wamekuja Kamiligado.
Sasa bwana wewe, na maana usomi wamekuja?
Msemaji.
Msemaji kasemaje?
Wapo Kamiligado.
Kamili?
Kamiligado.
Sasa itabidi kwanza tumuulize msemaji wa Fountain Gate.
Content,
Itabidi tumuulize kwa nini kila msimu wanaanza na Simba afu wachezaji hawana vibali.
Kila msimu.
Wanaanza na Simba alafu vibali hawana. Alafu baada ya mechi kuisha vibali vinakamilika.
Kwa hiyo Simba ni familia.
Ni familia ya wapangaji wa ratiba. Kwa sababu wewe msimu uliopita Fountain Gate kaanza na Simba ana wachezaji 8. Kashinda Simba kamfunga goli 4. Baada ya ule mchezo kuisha kasubuhi vibali vimekamilika. Nani Tabora naye akaja akacheza na Simba vibali havijakamilika. Baada ya mchezo kuisha vibali vimekamilika. Kwa hiyo tuangalie kwa nini kila mwaka wanaanza na Fountain Gate na vibali hawana.
Kwani sasa shida iko kwa Simba, shida
Mimi nakwambia kitu kimoja. Nakwambia kitu kimoja, kesho mpira hauishi.
Eh?
Mpira hauishi kesho.
Kwa nini?
Sasa wachezaji wako 8, wakumia wawili wamebaki wangapi?
Sita.
Kuna mechi hapo.
Kwa nini isiwe?
Hasa mechi watu 6 wanacheza uwanjani.
Na
Yanatokea kama aliyotokeaga na Azam.
Ahmed amekwambia mfungaji bora anatokea kesho.
Kama mnakumbuka mechi anatokea kesho.
Kesho.
Mimi nakwambia mechi ikiisha niite mbwa. Mechi ikiisha dakika 90 niite mbwa.
Mechi yao ikiisha.
Mechi ikiisha dakika 90 niite mbwa.
Mzee wa Mashuka wana mikwara eh?
Huo sio mkwala ndugu yangu, huo sio mkwala, ni kitu ambacho kwamba kiko reality kabisa, kwamba kunaonekana kabisa kwamba wachezaji wewe unakuja kucheza una sabu, unakuja kusema kwamba uko Kamiligado. Hawa Fountain Gate nao kama kuna jambo wanawasiliana na watu wengine, watuambie. Haiwezekani wewe kila mwaka unaenda kucheza na Simba alafu mechi hiyo ndio inakuwa ya kwanza kila mwaka. Wachezaji hawajakamilisha vibali au baada ya kucheza tu mechi vibali vimekamilika. Na ndio maana ukiangalia kwamba Fountain Gate angekuwa na wachezaji waliokamilika kamilisha vibali, Simba singemfunga. Kwa sababu ukiangalia yani Fountain Gate iliyokuwa na vibali haijawahi kumfunga Simba. Yani Simba.
Bwana, niweke nukta hapo, nikushukuru sana kaka.
Nami nashukuru sana ndugu yangu.
Shukrani sana.
Shukrani sana.
Amina, amina.